Hii ya pita hii tumemaliza, twende hii ya tatu, count if s. Hii count if s yenyewe inatumikaje? Angalia hapa jinsi inavyotumika. Mfano hapa katika mathematics tunataka tujue kuna A ngapi za wavulana, kuna A ngapi za wasichana, male female. Kwa hiyo count if s manake inatuwezesha kuhesabu A za wavulana na A za wasichana. Hii ndio inatumika sasa hapa. Kwa maana yenyewe inakuwaje? Formula yake inakuwa hivi. Count if s inakuwa count if s inakuwa hivi. Count if s. Kwa hiyo unakuwa na criteria range ya kwanza, alafu na criteria ya kwanza, alafu criteria range ya pili. Kwa maana hapa kutakuwa kuna criteria mbili hapa, kuna criteria mbili, kuna criteria ya M, kuna criteria mbili, yaani hesabu M, hesabu A, lakini hesabu tena A za nani, za wasichana. Kwa hiyo hii ni criteria mbili hapa. Criteria ya kwanza tunataka tuhesabu M ziko ngapi, hesabu M ziko ngapi, na hizo M ziwe zina A. Na kuna criteria M na kuna criteria M. Tunakuwa tuna criteria mbili katika formula moja. Kwa hiyo katika hiki kisanduku hapa tutaweka criteria ya A na M. Maana yake kuna criteria mbili. Kama unakuwa na criteria mbili, maana yake pia kuna range, kuna range B. Kwa maana yake hapo kuna criteria ya range 1. Unakuwa na criteria ya range 1, criteria of range 1. Au hapa tunaanza na range of criteria 1, criteria 1. Maana yake tunasema tunakuwa tuna criteria B. Kwa hiyo hapo tutakuwa na range of criteria 1, range of criteria 1, alafu sasa tutakuwa na criteria 1 yenyewe. Then baadaye sasa utakuwa tena na range of criteria 2, range of criteria 2, alafu utakuwa na criteria 2. Kwa hiyo yenyewe inakuwa hivi. Hii ndio hiyo formula ambayo jinsi itakavyokuwa. Kwa maana utakuwa na range, utakuwa na range of criteria 1. Count if, maana yake tutakuwa na range of criteria 1. Okay. Range of criteria 1 ni ipi? Hapa criteria ya kwanza tumesema ni tunataka tuangalie M. Maana yake je, hii M range yake ni ipi? Maana yake ni range kuanzia hapa kule katika E4 mpaka E95. Hii ni kwa ni range ya criteria M. Kwa hiyo inakuwa sasa hivi, formula itakuwa hivi. Angalia, itakuwa count if s, okay, range of criteria 1. Criteria 1 ni M. Criteria 1 ni M, maana yake tunataka tuhesabu kuna M ngapi lakini zenye A. Kwa criteria 1 ni M na range yake ipo hapa katika E4 hadi E90 na ngapi? Hadi 95. Kule data kumbuka zimeanzia kwenye namba, kwenye seli ya 4. Kwa hiyo itakuwa ni count range of criteria 1 itakuwa ni E4 hadi E95, comma, then fungua mabano criteria yetu sasa. Range of criteria 1, criteria 1 ni ipi? Criteria 1 ni M. Funga mabano, koma. Baadaye tutakuwa na range of criteria 2. Criteria 2 ni ipi?
Ni tunataka tutafute hapa, tutafute A ya M na A ya M, A ya M, A ya wasichana, A ya wasichana. Kwa hiyo criteria yetu ni M na criteria yetu ya pili ni A. Hii M ni criteria yetu ya kwanza, criteria yetu ya pili ni A, kwa sababu tunataka tuhesabu wavulana wapo wangapi wenye A. Kwa hiyo criteria 2 itakuwa ni A. Maana yake hesabu sasa A ziko ngapi? Sasa A ni katika nini? Katika mathematics. Kwa range yetu ya criteria 2 ipo katika range hii hapa ya F, itakuwa kwenye F4 hadi F90 na hadi F95. Kwa hiyo hapo sasa itakuwa ni koma koma F4 hadi F95 koma. Hii ni range of criteria 2. Criteria 2 kumbuka ni A, lakini A tunaangalia A katika ile range ya F4 hadi F95 katika mathematics hapa F ipo katika F, F4 hadi F90, F95. Kwa hiyo koma koma funga mabano A alafu funga mabano. Kwa hiyo hivi ndio form itakavyokaa sasa, kwamba tunataka tuhesabu A ziko ngapi lakini za wavulana. Kwa hiyo tuna range ambayo M inapatikana, itazihesabu ziko, itazichagua tu zile M, manake kuna command ichague tu M, ihesabu tu M. Lakini katika au M au wenye M wana A ngapi katika hii range hapa? Kuna A ngapi katika hii range? Kuna A ngapi katika hiyo range? Kwa hiyo sasa turudi kwenye formula, turudi kwenye program, twende hapa. Kwa hiyo tutaweka kasa yetu equal sign COUNTIFS bracket. Kwa hiyo criteria range 1, kwa criteria range 1, criteria range 1 tunataka au wavulana, manake hii hapa ndo criteria yetu ya kwanza. Hapa tunataka tuhesabu M ziko ngapi, zinaanzia kwenye E4 hadi E95. Kwa hiyo itakuwa ni E4 hadi E95, koma criteria 1. Sasa tuandike kama nilivyokuambia, criteria range 1 then criteria 1. Criteria 1 tunataka tuangalie upande wa M2 kwamba wavulana ndo wana A ngapi. Kwa hiyo hapo tunachagua tu ni wavulana na hao wavulana wana A ngapi. Kwa weka koma criteria range 2 tunataka tuangalie A za mathematics ambazo mathematics ipo katika F hapa. Kwa hiyo range ya criteria 2 maana yake ni katika hii mathematics hapa. Sababu tunataka tuangalie A. Sasa hii ujue A au B, maana yake hizi A B ziko katika hii range F. Au tunataka tuangalie jinsia zipo katika hii, jinsia ipo katika hii. Kwa hiyo tutaangalia hapo sasa. Kwa hiyo range yetu ya criteria 2 hapo itakuwa ni katika F4 hadi F95. Kwa F4 hadi F95. Tayari umeona imechagua tena. Okay, koma maana yake ni criteria 2. Sasa criteria yetu ni nini? Tunataka tuangalie hapa, tunaangalia nini katika hii range hapa? Tunaangalia kuna A ngapi? Tunataka A hapa, hii hapa A. Kwa hiyo hapo tutaandika A, tutafunga semi, then tunafunga mabano, formula iko imeishia hapo. Kwa hiyo ukiangalia kimsingi jinsi ilivyo select, maana yake katika hii range hapa tunaangalia M hapa kuna M ngapi kwenye M2. Kwa hiyo hawa wenye M2 watakuwa na kuna A ngapi katika hii range sasa hapa. Kwa hiyo unaweka enter. Maana yake hapo imesema kwamba katika mathematics wavulana ile criteria M kuna A ngapi? Kuna A 8 ambayo ilikuwa ni criteria 2. Sasa tunaangalia criteria kwanza A na criteria 2 ilikuwa ni M. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo sasa ili ujue sasa hapa katika female, maana yake tutaangalia sasa tena kwamba range 1 tunataka tuangalie F katika F. Kwa hiyo hii itafanana, formula inafanana na hii hapa, lakini tunachobadilisha hapa, tunabadilisha hapa tunaweka F kwa sababu tuiangalie M, Lakini kumbuka tunataka tujue A. Kwa hiyo tuangalie A za M. Baadaye tunataka tuangalie M A za F, lakini katika range hii, kwa sababu tunaangalia A ya wasichana na A ya wavulana katika somo moja, maana yake ni hapa hapa, kwa sababu hili ni somo la mathematics. Kwa hiyo hatuhami, ni hapa hapa. Kinachobadilika tu ni tunaweka hapa F baada ya kuweka M. Kwa hiyo sasa hapo unaweza ukaikopi hapa, baadaye ukaja ukaipaste hapa hii formula, alafu ukaja ukaiedit, ukaipaste hapa, alafu sasa hapo ukaiedit. Pale mara kwanza tulikuwa tunaangalia A za M, sasa tunaangalia A za F. Kwa hiyo unaweka hapa F, baadaye uta enter. Kwa hiyo imehesabu sasa A za F za hao walipata F, walipata F A lakini ni wasichana F. Kwa hiyo tayari hapa imekuwa imehesabu. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza ukafanya. Sasa ili kurahisisha hapa, kwa sababu kwenda kuingiza data kila mahali hapa inaweza kuwa kazi kidogo. Kwa hiyo naomba tu ili kurahisisha hapa, ili uweze kuandika hizi kwa haraka haraka hizi nyingine zote za huko chini. Unaweza ukachukua hii hapa sasa. Hii sasa iondoe kwanza, tubakize hii formula ya kwanza. Tunataka tuidrag hii formula hadi chini ili baadaye tuwe tuna edit tu pale katika kati ya M na A. Kwa hiyo kama tunatafuta A tutaandika A. Tunataka A ya M tutaandika. Kama tunatafuta B tutaandika kwa B. Kama ni B ya M tutakuwa tuna edit hivyo. Kwa hiyo sasa kabla huja drag inatakiwa kwanza tuilock hii formula, kwa sababu ukidrag hivi maana yake itakuja ile ya nani ya kwanza sawa, lakini itakuwa inabadilika range. Unaona range yetu inatakiwa E4 hadi E95. Lakini ukidrag bila kuilock formula maana yake range itabadilika, itakuwa E5 hadi 96. Kitu ambacho sio kweli. Maana yake imevuka hadi range ukiweka, umeona imevuka hadi ile range yetu ambayo ni halisia. Kwa hiyo haitakiwi sasa iwe hivyo. Kwa hiyo inatakiwa kwanza uanze kuilock hiyo formula ili unapo drag isiweze kubadilika ile range. Kwa hiyo kama ambavyo nilifundisha somo lililopita katika kutafuta position au katika nafasi ya mwanafunzi ndani ya darasa, tuliangalia kwamba ili uweze kuilock hii hapa, weka kasa yako katikati ya hii E na 4, then press F4 katika keyboard yako, weka tena kasa hapa, press F4 katika keyboard. Hapa tena unabonyeza ile function key ya F4 hivi. Kwa hiyo zote tayari umeshazilock hapo. Ukizilock maana yake zinakuwa zina dollar sign. Yaani E, ile herufi E inakuwa iko ndani ya dollar sign, E nyingine dollar sign, zile herufi zote za range zinakuwa katika dollar sign. Maana yake hapo tayari umesha lock. Then una enter, alafu hii sasa ndio unaweza sasa kuidrag. Japokuwa itakuja nayo lakini range yetu haijabadilika hapa. Unaona bado inasoma pale pale. Mara kwanza ilikuwa ilibadilika ile range. Kwa hiyo unaweza sasa kuidrag hadi mwisho hapa ili baadaye uanze tu kuedit moja moja. Kwa hiyo hii ili tuliangalia ni A za wavulana. Ukija hapa inasoma ni A za wavulana bado. Sasa hatutaki za wavulana, tunataka A za wasichana. Za wasichana. Kwa unabadilisha, unafanya hivi. Umeona imebadilika. Hapa sasa baadaye tena hapa tunataka tujue B za wa M. Maana yake hapa inaonekana bado inahesabu A za wavulana. Lakini sisi tunataka iwe B za wavulana. Maana yake unabadilisha hapa iwe B lakini za wavulana unaiacha ya wavulana na enter. Tayari inakuwa umebadilisha. Baadaye tena tunataka B za wasichana. Kwa kubadilisha hii hapa sasa iwe B lakini tena hapa ni B ya wasichana, maana yake ni F. Unaenda hivyo hivyo. Hapa tena tunataka C za wasichana. Kwa hiyo hii hapa inahesabu A za wavulana. Kumbuka ni ile ya kwanza ndio tuna edit. Kwa hapa tunataka iseme kuna C ngapi lakini ni za wavulana sawa. Kwa hiyo tunaiacha hiyo M kwa sababu M inawakilisha wavulana. Baadaye tunaenda tena tunataka C za wasichana. Kwa hiyo weka kasa yako hapa iedit hiyo formula. Tunataka C lakini za kina nani? Za wasichana. Edit hapa, weka F. Kwa hiyo itakuhesabia. Kwa hiyo utafanya hivyo hivyo hadi mwisho. Sasa Utafanya hivyo hadi mwisho. Sasa ili uendelee sasa na somo lingine, kumbuka range hatujabadilisha kwa sababu bado tunaangalia katika hizi range mbili. Tunaangalia range ya kwanza kuangalia M ziko ngapi, tunaangalia D ziko ngapi, lakini za M au F. Kwa ndio maana hatujabadilisha range, tumebadilisha tu A na F, A na F basi. Okay, sasa ukitaka sasa uendelee katika somo linalofuata hapa, mfano English, maana yake hapa tayari ile range ya range 2 itakuwa range itakuwa inabadilika kwa sababu hapa sasa tunataka tuangalie kuna itakuwa ni hapa na hapa. Kwa hiyo range zetu itakuwa ni range ya hapa na hapa. Mara kwanza ilikuwa ni hapa na hapa. Kwa hiyo ile range ya kwanza criteria range 1 haitabadilika. Itakuwa inabadilika ile criteria range 2. Kwa hiyo sasa kwa sasa hivi tunataka tuangalie ile range ya kwanza ni ile itabaki kama ilivyokuwa hapa kwamba ni hii hapa, hii yenye alama ya blue haitabadilika. Tutakapobadilisha ni ile range hii hapa. Kwa hiyo sasa hapa unafanyaje? Hapa unaweka cursor yako, chukua tu hii formula icopy. Hii formula hapa icopy, kisha copy iji paste hapa. Ipaste katika English hapa. Paste hapa. Sasa ukiona hapa imeangalia range ya M hii hapa. Alafu na hii ndio range yake ni hapa, lakini sisi tunataka tuhame kwa sababu tumehamia katika English. Kumbuka English somo letu lina range ya katika ina range katika hii G, maana yake sio F tena. Sasa tunahamia F, tunahamia G. Maana yake ni nini? Maana yake unabadilisha sasa hapa, unabadilisha hapa, baada ya F tunabadilisha sasa na G, sio F tena, hapa inakuwa ni G. Umeona imebadilika hivyo kwa sababu tuko katika range hapo. Hii range ya kwanza itabadilika kwa sababu tunataka tuangalie hizo M, hapo ni criteria 1 M na criteria 2 2 2 ni A. Kwa hiyo hadi hapo unakuwa umeshabadilisha range. Ilikuwa F, tulikuwa kwenye F katika mambo ni math, lakini English ipo katika G, column G. Kwa hiyo unabadilisha sasa hapo unaweka G kama hivyo, then una enter. Hapa imesema sifuri, imesema sifuri, yamkini itakuwa ni hivyo kweli, maana yake hapa hakuna A hata moja. Hebu tuone, sio kweli, sio kweli. Ndio tutagundua kosa liko wapi. Kwa hii ya pili itakuwa ni hapo M G4 RG 90 ngapi? Okay, kwa hiyo hapa imesema ukienter inasema kuna A sifuri, maana yake hiyo A sifuri inamaanisha kwamba hakuna mvulana mwenye A, ndio maana imeandika sifuri. Ukiangalia wavulana wanaanzia hapa EM, hii ndio jinsia imeanzia hapa. Sasa ukiangalia hapa hadi huku chini kwenye walikoishia M, hapa pote pote hakuna hata A, ndio maana imesema kuna sifuri. Baadaye tunaenda sasa kwa wasichana. Hii ilikuwa ni wavulana, sasa hivi tunaenda wasichana. Kwa hiyo kama kawaida, kwa sababu tayari formula yetu imelokiwa, kwa hiyo sasa hivi drag tu mpaka mwisho, kwa sababu range yetu ni zile zile, tunachukua tunabadilisha ni hizi A na F, A na F basi, au B na F, B na M. Kwa sasa tuko katika hii English, lakini ni tunaangalia ni A lakini F.
Kwa hapo inabidi iwe A lakini hapa iwe F. Sababu tunaangalia wasichana. Kwa inakuwa hivyo, imesema kuna A 15. Ukija katika hii tunaiedit pia. Hii tunaiedit vipi? Tunataka iwe hapo inaonekana kuna M A. Maana yake inaangalia A za wavulana, lakini tunataka tuangalie B za wavulana. Kwa hiyo hapa inatakiwa iwe B alafu wavulana, sawa. Naweka enter. Tayari imesema kuna 10. Unakuja tena hapa tunataka tuangalie B za wasichana. Kwa hapa itakuwa ni B, oh sorry, B za nani? Za wasichana, F. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo utaenda sasa kote kote hivyo hivyo, formula ni ile ile tu, unaipaste pale, baadaye unakuja na unaedit, unaweza ukaipaste tena hapa, baadaye utakuja kuedit, unaweza ukaja ukaipaste ICT hapa, hiyo formula. Kwa hiyo hii formula unaweza ukaipaste pote hapa, ukaipaste pote. Kumbuka paste ni control V, natumia shortcut control V. Hii yote hii hapa unaweza ukaipaste hivyo. Okay, kwa hiyo kuna njia kama hiyo moja kwa moja kwamba hii formula unaidrag tu tena inaenda hadi kule. Hii hapa hii. Kwa hiyo unaweza tena ukapaste au ukaidrag tu mpaka pote, na unaweza ukaamua tena ukaishusha mpaka chini ili pote zikae, na mwisho wa siku unaanza tu kufanyaje? Mwisho wa siku unaanza tu kuedit moja moja. Kwa hiyo tayari formula zimeshaka, kinachotakiwa hapo ni kuanza tu kuedit moja moja. Mfano sasa hapa kwenye Kiswahili ukitaka kuedit, hapa kwenye Kiswahili maana yake utaenda hivi. Hii ni Kiswahili, ukiweka kasa hapa katika formula tuone range yetu ikoje. Umeona? Inaangalia range ya hapa, lakini hapa sasa tutaki isome hapa. Tunataka isome katika hii range hapa ambayo ni H. Isome range hii E, lakini range sasa hivi ambayo tunataka ni H, kwa sababu Kiswahili kwenye H. Kwa hiyo unabadilisha hii hapa, unaweka nini? Unaweka H tu hapa. H na hii F toa, weka H. Tayari imeselect range hii hapa. Then una enter. Kisha enter. Sasa hii kwa sababu tayari tumeshabadilisha na ile range yetu inasoma hii hapa, then hii sasa ni drag. Drag moja kwa moja libadilishe range popote, kwa tayari imeshabadilisha range kwa zote. Kwa hiyo unaanza kuedit sasa tu zile za, unaanza kuedit hizo. Mfano hapa tunataka tuangalie A wavulana, sawa. Baadaye tunataka tuangalie A wasichana, maana yake ni A lakini hapa wasichana. Kwa hiyo ndio unaenda hivyo hapa F. Kwa tayari ni imehesabu. Ukija tena hapa ukiangalia range yetu hapa inasoma hapa na hapa. Hatutaki hii, tunataka isome katika hii range ambayo ni I. Kwa hiyo toa hii F, weka range yako ambayo ni I. Weka I. Tayari imeselect I. Kama imesha select I, maana yake imesha change range. I drag hii kwa sababu tumechange hadi range yake ili baadaye iendelee katika range ile pale pale. Kwa hiyo tumedrag. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo utakuwa una edit moja moja, edit moja moja, mwisho siku unakuwa umemaliza. Hivi ndivyo ambavyo unaweza sasa ukatumia hiyo formula ya count. Kuna count tumeangalia, tumeangalia kuna count, tumeangalia count if, lakini pia tumeangalia count if s, jinsi ambavyo zinafanya kazi. Asante kwa kunisikiliza, na mimi nimeelewa, lakini endelea kuniuliza swali lolote ili niendelee kuandaa somo sasa na maswali yako. Asante, ni mimi ndugu yako Faraja Euphrase. Tukutane siku nyingine.